No, inabidi usubiri subiri hapa tu ili
Kwa Simu Toka London bado tuko Reading hapa kwenye mkutano wa Tanzania, na watu wengi wanazungumza kuhusu mkutano leo. Tumezungumza na watu wengi, lakini kichwa au kiini cha huu mkutano ni Joe Warioba ambaye atatueleza kifupi nini kimeendelea na anajisikiaje, maana ni muda mrefu aisee umekuwa unafanya haya mambo.
Safari Macha kweli ni muda mrefu, hata ukiona hii siku kuanzia kitoto ni safari ndefu. Tumeanza nayo toka mwaka jana tarehe 28 Oktoba, siku ambayo rasmi tuliamua sisi Watanzania wote ya viongozi wa diaspora kwamba watu wote wana kiu, watu tuna kiu ya kuwa na jumuiya moja, tuwe na jumuiya moja ambayo ni mwamvuli itabeba jumuiya zote za UK ziwe ndani ya chombo kimoja, tuwe na sauti moja ambayo ina maslahi ya watu wote hapa ndani na nyumbani.
Namna.
Na tumefikiria kwamba sisi ni diaspora, sisi ni Watanzania ambao tuko tunaishi hapa, tunasoma shule, tunafanya kazi, tuna watoto wengine. Sasa hatuwezi kusahau nyumbani. Kwa hiyo nia ya kutengeneza hii jumuiya ni kuweza kusaidia nyumbani, turudishe tunachokipata hapa kwenda nyumbani. Haijalishi kama ni taaluma au taaluma aina yote au kusaidia kwenye finance, uchumi na vitu vingine, jamii na maendeleo, pia kutengeneza hii coordination ya utamaduni wa nyumbani, utamaduni wa nyumbani, desturi na desturi tuweze kupromote hapa UK, hususan Kiswahili kwa watoto wetu.
Kweli. Kweli. Na sasa hivi unavyozungumza hapa ndani ni karibia saa 12 jioni au saa 1 nafikiri. Watu ndani wanafurahi, wanacheza. Unajisikiaje? Unajisikia umeridhika kidogo?
Nimefurahi sana kwa sababu sikujua kama ingeweza kutokea hivyo. Wakati tunaianzisha jumuiya tulikuwa watu kama 40 siku zile kwenye mkutano, ndio ilikuwa ni viongozi tu 40.
Do.
Sasa ukiangalia leo watu zaidi ya 300 wako ndani, kwa kweli ni jambo la faraja sana. Kwa kweli sikutegemea kama watu wametuelewa, watu wametuheshimu, wametuamini kutupatia mzigo mkubwa sana. Sio kitu cha kawaida kuunganisha Watanzania wote kuwa katika line kama ni jambo la kihistoria kabisa. Ni swala la kihistoria.
Na Joe, ni nini kilifanya mkaamua kufanya mkutano au kuanzisha hiki kitu ATUK? Nini hasa?
Kumekuwa na jumuiya nyingi, kumekuwa na jumuiya nyingi ambazo zimekuwa zikivunjika.
Yaani sema ukweli. Kifupi.
Tulichokifanya sisi, tulianza kwanza na kuchunguza kwa nini jumuiya za Tanzania zinavunjika. Na to be honest with you, jumuiya nyingi zimekuwa zikivunjika kwa sababu ya ubinafsi. Watu wamekuwa wakifanya hizi jumuiya kwa maslahi binafsi. Mtu anakuja pale ataongea sana, jamani kuna hii na hii, mnamsupport, siku mbili tatu ana abuse power. Umeona? Kwa hiyo watu wakawa hawana sehemu ya kwenda, watu wana kiu, watoto wanauliza mtaani tunafanya nini? Wenzetu wa Ethiopia, Waganda, wa Kenya wana jumuiya nzuri, very strong jumuiya. Sisi wa Tanzania tunafanya nini? Ndio tumekaa kwa pamoja tukasema jamani, enough is enough, this is the time, time for action. Tumekwenda mbele, tumeamua haturudi nyuma, to be honest. Watakaobaki nyuma watabaki nyuma, lakini ipo siku watakaa, watajifikiria wenyewe, watatafakari na watatujoin. I'm sure tumemaliza kazi vizuri.
Kweli kweli.
Yeah.
Na nini baada ya hapa mkutano? Nini kitafanyika baadaye?
Baada hapo tuna strategy ya direction kwamba tunakwenda wapi, mwelekeo wetu ni nini, dira ni nini. Sasa basi tunachofanya sasa hivi tunatengeneza uchaguzi, tunatafuta watu ambao tunawahitaji kuwa very strong, watu ambao watajituma, kwa sababu hii kazi sio ile mama, ni kazi ya kujitolea, ni mbovu, utatukana, utanyanyaswa, utafanya nini, lazima very very strong kuisimamisha jumuiya.
Ngumu.
Kwa hiyo tunakwenda kwenye uchaguzi. Baada ya uchaguzi tutafanya kongamano la investors. Investors tutachukua sisi, tutawachunguza investors. Hatuwezi kupeleka bogus investors nyumbani. Tutawaangalia kwa sababu kuna taaluma zote ndani. Tuna madaktari, tuna malawyer, tuna accountants, we got everything ndani ya jumuiya. Kwa hiyo ndio nia yetu kubwa sasa hivi, baada ya uchaguzi tutarudisha nyumbani ili kuweza kusaidia kuchochea uchumi nyumbani. Our investors.
Asante sana Joe.
Asante sana, asante sana Macha.
Asante sana Joe. Eh bana, kwa hiyo tuko ni huku ndani eh?
Yeah, huko ndo ndani.
Unaenda kucheza sasa hivi, si ndio?
Yeah, tuna watu wanasebuka ndani, watu kila mtu yuko happy ndani. Kwa hiyo tunakwenda ndani, tutapata chakula, tutadansi mpaka asubuhi, tutakunywa, tutafurahi. Ndio siku yenyewe mtoto kazaliwa, mtoto kabatizwa leo. ATUK, jumuiya kuu ya Watanzania UK imezaliwa na kubatizwa leo rasmi.
Naona watu wengi wanakuangalia, wanakufurahia hapa, wanakufahamu sio?
Yes, everyone is happy. Kila mtu anafurahi, unaona watu wote
Wanakuunga, mnamunga mkono jamaa wewe.
watu kila mmoja yuko so happy. Kwa kweli ni jambo la kihistoria. Karibu sana.
Hamna mambo ya siasa wala nini.
Asante sana, asante sana.
Asante sana Joe, asante sana.
Nashukuru sana, nashukuru sana.
Asante sana.